Ina historia kubwa sana.
Yeah.
Hiyo track ilikuwa mwanzoni kabisa 2009.
Yeah.
Nilikuwa nataka nifanye na Steve R&B.
Ah, okay.
Ambayo mshikaji wangu Michael Sweetbet Cho ambaye sasa hivi yeye ni mkurugenzi wa Sound Group kule Kenya.
Yeah.
Yeye ni mwanajeshi sasa hivi katika maisha, si unajua kila mtu anapita njia zake.
Ana njia zake.
Alinilink naye kwa sababu yeye ndo alisoma na Steve R&B pale St. Anton.
Yeah.
Tulitakiwa tufanye hiyo ngoma, lakini kuna vitu vilitokea baadaye tukashindwa kukutana kwenye track moja, lakini ni lyrics ambazo zilikuwa zinaishi sana kwenye akili yangu.
Yeah. Mm.
Kwa by the time nimeenda Chalinze nikakutana na Public, akanigongea hiyo beat, akaniambia, "Ah, kuna beat fulani," nikajikuta
Unapita sasa hiyo mistari.
napita sasa mistari, ndio ikawa hiyo ngoma.
Ah, okay.
Kwa hiyo hilo ni dini ambalo limekaa miaka mingi sana, 2009 hivi.
2000 na ngapi ilikuwa? Na tisa.
Ndio hizo lyrics nimeandika.
Yeah.